Tusonge mbele mtazamaji. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni anakabiliwa na ukosoaji mkali baada ya kukiri kwamba serikali yake iliwazuilia kwa siri wanaharakati wawili wa Kenya, Bob Njagi na Nickolus Oyoo, na kuwaweka kwenye kile alichokitaja kama jokofu. Kauli hiyo ikitofautiana kabisa na msimamo wa awali wa vyombo vya usalama nchini humo vilivyodai kutojua waliko wanaharakati hao, huku Wakenya na viongozi wakitaka hatua kuchukuliwa. Haman Kamariki na taarifa hiyo kwa kina.
Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda alikiri kwa mara ya kwanza kwamba Bob Njagi na Nickolus Oyoo walikuwa mikononi mwa maafisa wa usalama wa Uganda tangu kukamatwa kwao tarehe 1 Oktoba mwaka huu. Wawili hao walikuwa wameenda Kampala kumsindikiza kiongozi wa NUP Robert Kyagulanyi, lakini badala ya kushiriki mkutano wa kisiasa walijikuta wakiwekwa kwenye kile Museveni alichokifananisha na jokofu.
Don't have any information to the effect that they are in police custody. Nor do I have any information that they are accused.
Come to train our people. We put the system, we pick them up. And they have been in the fridge for some days.
Wakati wengi wakimlaumu Museveni, Seneta wa Nandi Samson Cherargei alimtetea waziwazi.
I want to ask President Museveni and President Samia Suluhu Hassan, if you get any busy bodies activists who want to destabilize the sovereignty and the peace and tranquility of your country, finya hawa, warudishe nyumbani tuwamalizie.
Kwenye maadhimisho ya siku ya Afrika katika chuo kikuu cha Lukenya, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na aliyekuwa rais wa Botswana Ian Khama walitaka Afrika ijikomboe kutoka kwa ukatili.
African leaders must stop treating protesters as criminals. In the case of Kenya, in the case of my own country, a senior counsel went out there, PLO, next to Kamiti Maximum Prison. It is totally unacceptable when an African leader, in order to stay in power, will resort to killing his or her own people.
Wakili Michael Hisawere anasema Uganda haikuwa na mamlaka yoyote ya kuwateka au kuwazuia Wakenya bila kufuata taratibu za kisheria.
What the government of Uganda did was actually an abuse of the fundamental rights and freedoms of the two activists. They are at liberty to move the East African Court of Justice or the African Court on Human and People's Rights and to the government of Uganda for derogation of their rights and seek for compensation.
Haman Kamariki, KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka huko Uganda inahusiana na uhusiano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, nitaruhusu nipate angalau pumziko fupi. Nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.